Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu. Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na Mungu kwa kusali sala ya ufalme wa Mungu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, ni muhimu sana, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza fumbo la bustani ya Edeni na Gethsemane. Leo tutajifunza fumbo la bustani ya Edeni na Gethsemane. Bustani ni nini? Bustani ni shamba la Mungu lenye matunda mchanganyiko na maua mbalimbali ya kupendeza machoni pa watu. Ni shamba, bustani ni shamba la Mungu. Maana hata kama binadamu atatengeneza bustani, ni binadamu tu ameambiwa atengeneze, lakini anayekuza ni Mungu. Hata hiyo mbegu aliyeileta ni Mungu. Unaweza ukavumbua mbegu bora si ya bustani na nini, lakini hizo bustani mwanzo kabisa alizileta Mungu mwenyewe. Ndicho ninachosema kwamba ni shamba la Mungu lenye matunda mchanganyiko na maua mbalimbali ya kupendeza machoni pa watu. Tutaangalia sasa, tuangalie katika Biblia Takatifu kuna bustani mbili tu maarufu katika Biblia. Inawezekana hujawahi kusikia hii habari kwamba kuna bustani ngapi. Kuna bustani hizi tu maarufu kabisa katika dunia hii. Bustani ya kwanza maarufu kabisa ambayo ni bustani ya Edeni. Hata mpagani anaelewa Edeni ni wapi na ilikuwaje Edeni. Yaani mtoto yeyote sasa hivi ukienda ukamwambia unaelewa bustani ya Edeni ilikuwa na nini, atakwambia bustani ya Edeni imesababisha tukaingia dhambini. Lakini kuna bustani ya pili ambao wengi hawaijui. Bustani ya pili wengi hawaijui, hata mimi mwanzo sikuijua, lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu nimepata kibali na kufunuliwa siri hii. Bustani ya pili inaitwa Gethsemane. Gethsemane ni bustani ya pili, ni maarufu sana hii bustani. Inawezekana usielewe, lakini ndivyo ilivyo. Tukianza na bustani ya mwanzo ya Edeni, tutaiangalia jinsi ilivyoleta changamoto katika dunia hii. Mwanzo 2 mstari wa 15 hadi 16 nasema, Bwana Mungu akamtwaa huyu mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Mungu alianzisha kabisa bustani ya Edeni. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Unaona? Aliambiwa matunda yote ya mti wa bustani unaweza ukala. Alikatazwa mti mmoja tu ambao ndio mti ule wa ujuzi wa mema na mabaya. Hiyo dhambi ilipoanzia. Kwa hiyo ule mti alipoula kwa kudanganywa na nyoka, dhambi ikaingia. Hiyo bustani ilikuwa ni ya Eden, ilikuwa ni nzuri sana, amani amani. Walikuwa wanaongea na wanyama vizuri, yani nyoka, punda milia, vitu. Yani kwa kweli ilikuwa ni nzuri ya kupendeza sana. Lakini dhambi ilipoingia bustani ya Eden ikapotezwa na Mungu katika ulimwengu wa roho. Na dhambi ilianzia bustani ya Eden. Mungu hakukata tamaa, akasema haya, na kuja kurejesha baraka pia kupitia bustani ya nini? Ya Gethsemane. Baraka zilikuja kurejeshwa pia kutumia bustani ya Gethsemane. Tutasoma kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 36 inasema hivi: Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Kumbuka, ukifuatilia ukasoma vizuri Biblia, hii bustani ya Gethsemane Yesu sio mara ya kwanza kwenda. Alienda mara nyingi sana, alikuwa anapenda kwenda pale. Kumbe ilikuwa ni mkakati, alikuwa ni mkakati katika ulimwengu wa roho. Isitoshe hata wanafunzi hawakuelewa kwa nini Yesu anakuja kila mara kuja kwenye bustani hiyo, hakuwafundisha na hakuna maandiko yaliposema. Lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu bado yuko anafanya kazi mpaka sasa, amenifunulia akaniambia ya Gethsemane ilikuwa imeficha siri ya ukombozi. Maana hapo ndio safari ya ukombozi ya mwanadamu ilianzia. Na ukumbuke kwamba safari ya laana ya dunia hii ilianzia katika bustani ya Edeni. Hata hivyo Mungu alifanya hivyo hivyo, alikuja kurejesha kila kitu, lakini alianzia safari katika bustani ya Gethsemane. Ukisoma vizuri hii sura ya 26 inaeleza kabisa hata kusalitiwa kwake Yesu na yule Mwanafunzi mmoja huyo Yuda ambaye alikuwa ni shetani, amejibadilisha kwa kavu ya shetani, alienda akampiga busu katika bustani ya Gethsemane, ambaye alikuwa amekesha. Yesu anaomba, maana alikuwa anaomba maombi magumu mpaka damu ilimtoka. Ilikuwa ni bustanini, sio kwamba alienda tu kwa sababu ya kushangaa miti na matunda. Hapana, mission ya Yesu ilikuwa juu sana. Mission yake wakati mwingine hata wanafunzi wake hakuwaelekeza, alikuwa anawapima, anaona uwezo wao, nitawapoteza tu. Nikiwaambia hapa tunaenda bustani ya Gethsemane sasa kwenda kukomboa ulimwengu kama jinsi ulimwengu ulivyopata laana kupitia bustani ya Eden, wasingemwelewa. Lakini yeye alikuwa ni mission, anawasiliana na Mungu tu moja kwa moja live. Tuangalie mfano katika bustani ya Eden, tuangalie mfano. Bustani hii ilipandwa na Mungu mwenyewe, lakini ilisababisha Adamu ajaribiwe na shetani kwa uongo na Adamu kushindwa na majaribu na kusababisha laana duniani kote ya kifo. Wapi? Bustani ya Eden. Unaona? Tutasoma kitabu hicho cha Mwanzo 3 mstari wa 17, 23 hadi 24. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Unaona, laana ilianzia bustani ya Edeni. Tutaendelea mstari wa 23. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Baada ya kufanya dhambi, Mungu alimtoa katika bustani ile. Haikuwa sehemu yake sasa. Basi akamfukuza huko huyo mtu, akaweka makerubi upande wa magharibi, wa mashariki wa bustani ya Edeni, na upanga wa moto uligeuka huko na huku ukilinda njia ya mti wa uzima. Unaona? Akaweka makerubi, akaweka upanga, maana alihisi akienda akala ule mti wa uzima anaweza akaishi pia, akiishi atakufa milele. Ukumbuke mti wa uzima mwanzo alikuwa anaula, Adamu alikuwa ameruhusiwa ale mti wa uzima, isipokuwa ule wa mema na mabaya na ujuzi alikatazwa. Sasa Mungu alipokula huu wa ujuzi akasema hapana, usile tena ule wa uzima sasa, maana huu nilikuachia ule, lakini umekataa ule tu sasa, ule wa ujuzi na mema na mabaya. Akala. Wanadamu mpaka leo unaona mambo mema, ujuzi na mema na mabaya. Watu tumekuwa na mambo mengi mpaka sasa unaona viwanda vinatengeneza watoto ni kwa sababu walikula mti wa ujuzi. Ujuzi wamepata, lakini bado hawakula mti wa uzima, wanakufa. Pamoja na kwamba wanasayansi wanajitahidi sana kuleta elimu ya ujuzi. Huu ujuzi uliandikwa toka mwanzo, ulitabiriwa watapata ujuzi wa mema na mabaya, lakini mti wa uzima walikatazwa kutokuula. Usishangae wanafanya, lakini Mungu hazihakiwi, na daima Mungu formula yake iko pale pale, harudi nyuma, huwa ni mbele, ni kama jeshi kubwa. Ndiyo maana yake. Kwa hiyo tukienda bustani ya Gethsemane, bustani hii ilipandwa na wanadamu, lakini Yesu Kristo aliiteka na aliitumia kama chanzo cha ishara ya ukombozi wa mwanadamu na chanzo cha kurejesha baraka, na fainali ilifanyika msalabani katika mti mkavu Golgotha, kama nilivyosoma mwanzo, kama ulikuwa unanifuatilia. Mathayo 26 mstari wa 36 hadi 46 nitasoma. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala, akawaambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, nisipokinywa mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaacha tena akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. Unaona, ukombozi ulianzia katika bustani ya nini? Ya Gethsemane. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa mpumuzike, tazama saa imekaribia, na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Unaona, tayari mission imeisha, lakini maombi haya mazito aliyoyafanya mpaka na watoto wanafunzi wake wanapata usingizi yalikuwa wapi? Katika bustani hii ya Gethsemane. Unaona, Yesu Kristo safari yake ya ukombozi wa dunia wa laana ya bustani ya Eden ilianzia bustani ya Gethsemane na fainali ilifanyika msalabani Golgotha kama nilivyowasomea. Unaona, Nilivyowasomea mwanzo. Kwa hiyo safari ya ukombozi wa Yesu Kristo ilianzia katika bustani, kama tu jinsi laana ilianzia ya dunia hii katika bustani ya Eden. Safari ya ukombozi wa dunia hii mpenzi ilianzia pia katika bustani ya Gethsemane. Nadhani hiki Mungu amekiachilia sasa hivi, anaweza akakusemesha vizuri sana na kukwambia ndicho kilicho anachokiongea huyu kijana mtumishi wa Mungu niliyempa kibali, ndicho hicho ninachomaanisha. Roho Mtakatifu huwa anasema kweli, hata kama mtu akisema akahubiri kitu, Roho Mtakatifu huwa anakuja anapinga kwa neno, na neno lile linakuwa lina shuhuda nyingi. Lakini kumbuka hata shetani huwa anapinga kwa neno, neno linakosa shuhuda. Lakini Roho Mtakatifu ananishuhudia hivyo. Kwa hiyo tukisoma kabisa nikawakumbusha tena Wagalatia 3 mstari wa 13 hadi 14, na wakumbusha tena Golgotha kwamba Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kuna watu andiko hili wamelitumia ndivyo sivyo, nitatoa maelezo kwa ufupi sana. Kuna siku moja niko napita sehemu fulani nikasikia msikiti fulani unahubiri unasema kwamba Wakristo wanamwabudu Yesu Kristo, wanamhubiri Yesu Kristo ambaye alilaaniwa, ambaye alikuwa amesulubiwa kwenye msalaba, na imeandikwa kusoma hiki kifungu ni kwa sababu roho wa giza ametumika. Jamani, isoma Biblia vizuri, soma Mwanzo mpaka Ufunuo vizuri, na Roho Mtakatifu muomba kuongoze, atakufunulia, atakuelekeza. Ukisoma hapa inaeleza kabisa vizuri. Ni kweli mtu anayeangikwa msalabani au kwenye mti amelaaniwa, lakini mission inasema alifanywa laana Yesu Kristo ili mimi na wewe tubarikiwe. Basi hakuna maelezo. Hata kama ukisema kweli alilaaniwa, alilaaniwa ndio, lakini kwa ajili yangu mimi nibarikiwe. Maana Yesu alikuwa ni Mungu pamoja na mwanadamu, akatulipia deni. Ukienda Mathayo 27 mstari wa 33 hadi 34 nasema, na walipofika mahali paitwa Golgotha, yani fufu la kichwa, wakati huo huo wanyang'anyi wawili wakasulubiwa pamoja na mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Maana yake ni dhahiri mission ilienda ikakamilika Golgotha, lakini ilianzia safari katika bustani ya Gethsemane. Kumbuka hili, mimi na wewe hatuko ndani ya laana tena. Mimi na wewe hatuko ndani ya laana tena. Yesu aliyamaliza yote msalabani. Kilichobaki ni kutii amri zake tu na kushika maandiko yake na kuyatenda na kuyaishi. Hapo tayari shetani atakimbia mwenyewe automatiki. Hana jeuri shetani mbele ya haki, hana jeuri shetani mbele ya upendo, hana jeuri shetani mbele ya toba, hana jeuri shetani mbele ya msamaha, hana jeuri shetani mbele ya kutoa, kuwasaidia watu wengine. Shetani hana jeuri, hana. Kwa hiyo tuishi amri za Mungu na kuzifanya ili tupate kubarikiwa. Hivyo ndiyo siri ya fumbo la bustani hizi mbili, bustani ya Edeni na bustani ya Gethsemane, zilikuwa zimeficha fumbo kubwa, na leo Mungu ameliachilia kutumia mtumishi wake ambaye amenipa kibali leo, na wewe pia atakupa kibali. Na isitosha ametoa vibali mbalimbali kutufahamisha bustani hizi zina fumbo kubwa sana katika ufalme wa Mungu. Jitahidi kuishi maandiko ya Mungu ili upate kubarikiwa, maana sasa hivi hatuko katika laana tena duniani. Sisi tumeshalipiwa dhambi na Yesu Kristo kwa damu yake iliyo kafara, damu ya kimbingu, haina asili ya kidunia, asili yake ni makao makuu mbinguni. Tumeshalipiwa. Na kuomba usome shuhuda hii mara mbili mara tatu, usikilize kwa kina, na Mungu atakusaidia sana, Roho Mtakatifu, kwa sababu hii shuhuda imejawa Roho Mtakatifu, yumo ndani yake. Maana hayo maneno nayapata katika ulimwengu wa roho, na Roho ndiyo anayenishuhudia nitamke hivi. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, nchi yangu. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.